Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Jamani, mko tayari kuona Mr. Right number 1?
Yes.
Piga makofi kwa Mr. Right number 1.
Hello, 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 Mr. Right.
Hey!
Hello, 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 Mrs. Right.
Hey!
Hello, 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 Mr. Right.
Makofi. Hey, makofi. Hey, makofi. Wow. Safi. Okay. Bwana, mambo vipi bro? Thank you DJ. Asante. Ni aje?
Ni heri, ni heri.
Uko fresh eh?
I'm good, bro.
Umependeza sana, yani una mionekano fulani hivi ya Europe, umekaa, you're so European bro.
Oh, napenda wine, napenda wine, that's why.
Eh? Eh?
Napenda wine, that's why.
Unapenda Ulaya?
Wine, wine, wine.
Ah, unapenda wine.
Yeah, that's why you can see.
Ah, kwa hiyo watu wanaopenda wine mara nyingi ni watu wa Europe.
Yeah, kwa sababu ndo, I think ndo asili yake pia, bro.
Ah, ndo asili yake.
Yes.
Kwa hiyo wine ya Dodoma inakuwaje?
Wine ya Dodoma ukiangalia hata zao la zabibu, sio asili yake Tanzania.
Okay.
Ililetwa na wakoloni. Yes. Haswa wa Jerumani.
Hasa Wajerumani.
Yes, bro.
Piga makofi kwa Mr. Right number 1.
Wow.
Oh yeah. Okay, kwa haraka haraka, can you describe Mr. Right number 1? Can you describe Mr. Right number 1 kwa feature mbili tatu hivi?
Okay, I'd say he's confident.
Okay.
Ana ujasiri kama wote.
Okay.
Anajiamini. Anajikubali. Yes, alafu he's good upstairs.
Ah.
Upstairs kuna chaji, kunafanya kazi.
Kuna vitu vinafanya hivi.
Kuna vitu vinafanya kazi.
Daktari, kwani unamwonaje Mr. Right number 1?
Yeah, Mr. Right jamani, kama walivyosema, upstairs hakuna mawingu mawingu. Yani upstairs kume
Mbona mawingu? Wale ambao upstairs na mawingu sema woyo.
yani
Woyo.
Kumbe mpo.
kwa hiyo anaonekana Mr. Right upstairs mawingu hakuna, kume kidogo, kuna sio kidogo. Yani
Dishi aliumbi.
Dishi aliumbi.
Dishi aliumbi.
dishi aliumbi. Yes, lakini nikimwangalia amekaa ni mwenye mikakati yake. Yaani bwana wewe, twende zetu ni hivi, shughuli ni hii. Usilete mambo zako za hivi. Yaani ni yule kaka, mimi najua ninachokitaka. Don't touch me.
Sawa.
Yeah.
Basi tuko na Mr. Right number 1. Once again pigeni makofi kwa ajili yake. Upo kwenye stage ya Mr. Right, lengo ni moja tu, kumpata yule ambaye atakuwa mwenza wako, the Miss Right. Naomba simama pale kwenye season 5, alafu geuka upande huu ambapo warembo hivyo hivyo hivyo. Geuka tena, geuka tena, right there.
Kwa warembo.
Safi. Good. Wapo warembo 12, 12 of them wako single na wanamtafuta yule ambaye ni sahihi. Tunazo segment tatu, mbili, moja. Sawa, eh? Ya kwanza ni vile ambavyo wanamuona Mr. Right kwa muonekano wa kwanza. Hata wewe unayo nafasi pia ya kumwangalia mrembo na kusema, je, kwa muonekano tu huyu anaweza tukaenda naendana, tukiwa tuna sip wine tena ukitoka hapa kama utampata baby, kuna akili inaitwaje?
Dating booth?
Dating booth.
Oh, wow.
Kuna dating booth pale, kuna wine na kuna mhudumu anakuja kabisa anafungua tap tap.
Oh.
So yule ambaye unaona kabisa kwamba mnaweza mkasip wote wine, ni time nzuri basi ya kumwangalia taratibu kabisa, zoom in, zoom out.
Yes. Oh. Yes.
Mic ikiwa chini, kamnongoneze kwamba fulani, nafikiri huyu tunaweza tukasip wine vizuri. Piga makofi kwa Mr. Right number 1.
Mr. Right ana stanti.
Yeah, na stanti. Stanti ziko on, man.
Jamani, jamani.
Jamani.
Ladies. Ladies.
Ladies.
Huyu kaka kaja kunong'oneza lakini ananukia. Ananukia kaka, ni ananukia. Mr. Right. Tuna perfume gani wewe?
Rabaika. Naam.
Jamani, jamani.
Nimekwambia leo.
Eh?
Kitendawili.
Tega.
Mkaka anukia sana. A, Mr. Right. B, Gara B. C, Ombeni. Naomba nijibu.
Wewe.
Acha utaalamu. Anyway, Mr. Right amekwisha fanya chaguo lake, naomba rudi tena ulipokuwa umeangalia warembo vile vile. Vile vile. Toka umeingia yote ambayo umeyazungumza, muonekano wako pia warembo walikuwa wanakucheck. Juu chini 360 walikuwa wanakuangalia wakati unageuka pia, si ndio? So na wao wanakwenda kufanya maamuzi sasa. Taa zao zinawaka. Je, zitaendelea kuwaka vivyo hivyo ama taa zitakuwa na mabadiliko? Taa zitakuwa na mawingu na vitu vingine kama hivyo. Tulie hivyo hivyo. Oya, ngapi hizo?
3,
Hizi? Hii hapa.
2, 1.
1.
Kula chuma hicho. Haiwezekani.
Wewe, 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 wewe.
Haiwezekani. Haiwezekani. Hi. Au kuna kitu hatujaelewana hapo? Alia.
Usichoelewa ni nini Gara B?
Taa zinawaka.
Au mimi miwani yangu jamani.
Taa zinawaka Alia.
Taa zinawaka kasoro Nay.
Taa zinawaka. Au hazizimi hizi?
Wana wote.
Ngoja, haizimi. Hi.
Wewe Nay, kilichokufanya uzime taa ni nini? Wenzako wote wamewasha
Ha. Bwana, hizi taa zinafanya kazi bwana.
Taa zinawaka Gara B.
Ha.
Watu wameaga.
Jamani, mpigeni makofi Mr. Right. Piga makofi kwa Mr. Right. Oh man. Nay.
peke yake.
Kinachomfanya Nay a stand out ni nini?
Tumsikilize
Mimi nataka nimsikilize profile yake.
profile yake.
Yeah.
Bro, naomba kasema pale, mpigeni tena makofi Mr. Right. Alia, daktari, mtanikumbusha labda kumbukumbu zangu hazijakaa vizuri.
Yes.
Season 5 toka tumeanza, sikumbuki kama kuna Mr. Right aliyepata taa nyingi kiasi hiki.
Nilikuwa nataka niseme, I think today Mr. Right wetu ana make history.
And I make history.
Yeah.
It's a record, ladies and gentlemen. Make some noise for Mr. Right. Woo! Sasa hatuwezi kuvuka hichi kipengele bila kumsikia Zarish na Mina. Kwa nini umewasha taa?
Ehe.
Zarish, let's go.
Nimempenda muonekano wake pia. Yaani ukimtizama ni mwanaume ambaye anaonekana kama amenyooka sana.
Amenyooka. Okay. Sawa. Rita?
Ni handsome. Amepoa.
Yeah. Jamani, jamani. Jamani, jamani. Okay.
Garabi.
Mina.
Anaonekana hana usharobaro, afu ana uzuri fulani hivi wa kiume.
Wewe sasa. Okay.
Sio, unaelewa?
Okay. Mimi sielewi.
Jamani, kwani uzuri wa kike ni upi?
Eh?
Uzuri wa kike ni upi? Anasema ana uzuri fulani wa kiume.
Uzuri wa kike ni ule mwanaume mzuri mpaka anakera, lakini anaonekana yani akeri uzuri wake.
Ni mkaka fulani hivi anavutia.
Yeah. Umenipata
Basi sawa.
Nakuelewa, nakuelewa.
daktari.
Flora.
Mr. Right. Mr. Right yuko smart kuanzia kichwani alivyonyoa, huyu ukimpeleka nyumbani.
Okay. Asante. Charlene.
Ni yeye kwanza.
Weme.
Confidence nzuri.
Okay. Umependa confidence yake. Nice. Batuli.
Muonekano wake pia rangi ni natural, kwa hiyo alafu kimo chake si mrefu sana, si mfupi sana, tunaendana.
Okay. Umetamani kusikia harufu yake?
Yeah, of course, kama inawezekana.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Gara B alikuwa kashia seti pua.
Haya. Pipi ya kijiti au yako ndo nani? Twende pipi.
Nimependa yani the way alivyo, anaonekana pesa zipo. Ana baya.
Inaji? Ana baya. Thank you pipi, asante. Zima mic yako. Rose.
Kwa kweli Mr. Right anaonekana hana angai angai nyingi.
Angalia angalia.
Angai angai nyingi hana huyu.
Ndo nini?
Angai angai.
Hana mambo mengi.
Ah?
Ah.
We Gara B una ngai ngai.
Chukua hiyo.
Naichukua.
Leo Tina.
Hatari.
Nimependa kila kitu.
Umependa kila kwa Mr.
Kila kitu.
Right. Yeah. Mama mwenye passport yake.
Ana leseni ila hana funguo za gari.
Ngoja nikae hapa nisikilize. Haya mama.
Niambie, mwenye passport yake
Ana leseni ila hana funguo za gari.
anafunguza gari. Eliza, mtoto watu umempendea nini?
Kabla sijataja sifa nilizompendea huyu kijana jamani. Naomba nisogee pale karibu yake nimnuse.
Eliza naye.
Unataka kwenda spidi sasa.
Nimesikia ananukia sana. Sijasikia yani mimi hajapita hapa karibu yangu nikasikia, nimesikia.
Wewe endelea kumwashia taa, tukisha baadaye mkishasogeleana pale
Wewe mwashie taa bwana.
Baadaye utamnusa vizuri.
utamnusa.
Eliza naye.
Huenda kuwa ukamnusa.
Mnataka kuwanusa watoto wa watu, kaka watu mnawanusa baadaye
Wamwanusa. Eliza hakuna kumnusa. Hapa hapa bwana. Wewe tuambie ulichompendea. Kumnusa kama utakuwa ndo wewe the luckiest girl, utaondoka naye utaipata hiyo harufu.
Okay. Mimi nadhani mwenye kuni anakula vilivyoiva, mwenye pesa anakula vitamu.
Okay.
Sio, unaelewa?
Ngoja kwanza.
Aha.
Garabi, wewe umegundua humu ndani leo wanaongea vilugha sana humu ndani.
yaani
Hususan yule hapo.
Humu ndani.
ni kama wote walipelekwa Tanga wakakaa kama siku tatu hivi wakaja.
Kila mtu Mswahili leo humu ndani.
Kuna nini leo?
Hatari.
Mwenye pesa anakula vitamu.
Yaani mwenye kuni anakula vilivyoiva. Kiukweli nikimwangalia Mr. Right amewiva.
Amewiva.
Yes, yani Mr. Right yuko very.
Mr. Right bado anaendelea kuchukua rekodi yake ya kupata taa nyingi season 5, na ukisikia comment za warembo, yule ambaye amezima taa yeye anataka kusikia zaidi. Sio kwamba hajawasha taa kwa sababu hakuna ambacho amekiona, lakini bado anataka kusikia zaidi. Safi, anafanya vizuri, yuko vizuri, ana kitu atafika.
Mbali.
Mtazamaji wa IC Bongo, wewe haumfahamu Mr. Right. Mimi simfahamu Mr. Right. Waliomwashia taa wenyewe hawamfahamu, wamemuona tu. Ni time ya kwenda kuona profile yake ya kwanza ili wakapata kumfahamu kinaga ubaga. Je, taa zitabaki? Hilo ndo swali ambalo mimi najiuliza, lakini cha msingi ni
Kwa kutulia. Kwa kutulia.
Hii ni profile ya kwanza ya Mr. Right. Karibu.
Naitwa Oscar Edige.
Umri?
Na miaka 27.
Miaka 27.
Yes bro.
Unajishughulika na nini, Oscar?
Mimi ni mkulima wa zabibu lakini pia ni expert wa kutengeneza wine. Wanaita intender.
Intender.
Yes.
Intender.
Yes.
Okay.
Google hiyo. Au ila hali utakuwa unazifahamu hizi.
Okay.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi kiasili ni asili yangu ni Iringa, lakini nimeishi sana Dar es Salaam, lakini pia shughuli zangu za kilimo nazifanya sana Dodoma.
Aha.
Yes bro.
Okay. Kwa hiyo wewe ni Muhehe.
Yes.
Mnyalu.
Yes.
Bab kubwa. Kwa Dar es Salaam hapo unaishi wapi?
Kwa Dar es Salaam hapa naishi Kinondoni.
Kinondoni.
Yes bro.
Okay. Kuna mabinti ambao pia wangependa kufahamu. Kuna watu ambao wanaulizaga level ya elimu. Kama hutojali, unaweza kutuambia level yako ya elimu ni level gani? Shule.
Nashukuru umeanza na kama sitojali.
Kama hutojali.
Yes, level yangu ya elimu nina degree.
Una degree?
Yes.
Yeah.
Na degree ya masuala ya uchumi na fedha.
Mpigeni makofi ya Mr. Right tafadhali.
I told you. I told you.
Vitu viko vizuri eh? Sawa. Kabla tujaendelea, Alia, chochote kwa Mr. Right?
Well, watu pia, I don't know kama ni sahihi. Well, ni sahihi, ndo muda wake nafikiri. Tungependa kufahamu kama una familia, unaishi nayo ama unaishi peke yako.
Oh yes. Kwetu na, si, kwa kifupi sina familia, I mean mke au mtoto, lakini naona nikiwa Dar es Salaam nakuwa peke yangu, nikiwa Dodoma nakuwa na rafiki zangu kwa sababu ni sehemu ya kazi na uzalishaji, lakini nikienda Iringa huko ndo kuna familia yangu, I mean mama yangu na ndugu zangu wengine wa karibu.
Kama hautojali, kwa sababu hayo ni maswala kidogo pia yanakuwa wengine wanapenda iwe personal, you know.
Sure.
Kipato chako na Mr. Right, tujuze.
Nashukuru pia umeanza na kama sitojali. Kwa issue ya kipato changu siwezi kutaja digits moja kwa moja kwa sababu inaweza kaniletea shida kwenye masuala ya shareholders na nini, Lakini I can assure kwa mwanamke mpaka nimeamua kutafuta mwenza, I can assure her kwamba na uwezo wa kuifanya dunia kuwa sehemu salama yeye kuishi. That's all.
Hey, hey!
Hey.
Are you satisfied na jibu lake?
Hey. Hey.
I am more than satisfied.
Alia. Hivi Mungu jamani, God forbid.
Ah.
Hivi jamani, si atokee mkaka wa mtu, atokee mtoto wa mtu kaja aniambie mimi dunia niione ni mahali salama pa kuishi. Maana kuna muda. Kuna
Yeah.
Wakati dokta anaomba atokee mtoto wa mtu amwambie kwamba anaweza kuifanya dunia ikawa mahali pake salama kwa kuishi, kwa sababu he can take care of her.
Tupambane na maisha.
Basi leo hii moja kati ya warembo hawa ambao wapo 12, 11 wamewasha taa.
Eh. Kuna mmoja dunia yake inaenda kuwa salama.
Ndiye ambaye atakwenda kupewa, mmoja kati yao atakwenda kuonyeshwa jinsi gani dunia ni mahali salama kwake.
Eh. Dunia iwe salama kwake.
Should we count?
Of course, of course.
Tuhesabu, eh? Kwa hii profile taa ngapi zinapungua ama zitawaka zote? Nisaidie, ni ngapi?
3, 2, 1.
2, 1.
Oh.
Yaani kuna watu tu sijui mnapenda kuchezea hizo podium kuzizimazima.
Ameondoka Lolo, Rose pamoja na Rita.
So mbaya.
Sio mbaya.
Of course.
We good.
We get.
Na bado tuna wengi.
Bado tuko na wengi. Yes.
Wala hatuna haja ya kubadha kujua kilichoondoa.
Wala hatutaki kujua.
Mimi nafuata maelekezo.
Eh?
Hakuna haja.
Hakuna haja.
Hakuna haja.
Nafuata maelekezo. Asante sana bro.
Hakuna haja.
Nataka nipate tiki yako wewe kusikia kwamba umevunja rekodi ya kupata taa nyingi hivi. Sawa, eh? Na of course wengine wamepungua sasa hivi wachache. By the way, Nay ameingia. Mpigeni makofi Nay. Nay alikaa kwa kutulia akasubiri profile, ameingia. So wengine wametoka, tumemuongeza Nay. Tuko vizuri bro. What's your take? Unavyoona warembo wanakupokea hivi na taa zinafanya muli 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 muli.
Kwa experience yangu ya maisha, hata shambani zabibu zikiwa nzuri zote ni ishara kwamba sio, haizi kuwa wine nzuri sana, lakini ikitokea kuna zabibu kadhaa sio bora, maanake kuna possibility ya kutengeneza wine nzuri sana, haswa ikiwa white dry wine. So it's good wine, yes.
White dry wine. Wow.
Wewe Garabi.
So leo shambani kuko vizuri. Shambani kuko vizuri.
Wewe, mbona umedua?
Amepigwa na kitu kizito.
Daktari. Daktari umepigwa na kitu kizito.
Najionea mashokolo mageni.
Hello.
Mr. Right!
Hello.
Mr. Right!
Umekwisha wahi kunywa wine, umekwisha wahi kutest wine, unajua jinsi wine inavyonywewa, unajua shambani pale manufacturing na nini, ma harvesting and all that yanakuwaje. Tuko na mtaalamu hapa na profile yake ya kwanza imefanya vizuri.
Yeah.
Profile yake ya pili tutakwenda kuisikia baada ya kutambua kitu gani ambacho kimemfanya Nay aingie mchezoni.
Kiukweli mimi kwa mwanaume huwa naangalia, siangalii sana sura yake, sijui nini, huwa naangalia sana kipato chake, kama nitakula nitashiba, sitoseseka. Mimi amenivutia, anaonekana ni mpambanaji, hatutolala njaa.
Okay. Sawa. Sawa. Huyo ndio Nay. Sasa baada ya profile hii ya kwanza, Mr. Right, kama hapa tuko na stage, taa ni nyingi hivi, I'm sure hata kule kitaa kuna taa nyingi sana zinamwakishia. Most definitely, si ndio eh?
Definitely. Definitely.
Yes, definitely. So hizi taa ambazo zinamuona kule inakuwaje leo hii Oscar kijana wa Kihehe, mkulima wa zabibu na msambazaji wa wine, I don't know, whatever, yupo single pamoja na utanashati wake.
Yeah.
Hemu Oscar, tuambie, tujuze kuhusiana na hilo tafadhali.
Mamangu alishawahi kuniambia wanaume tumeletwa duniani kulinda wanawake na watoto. So nakumbuka last time najihusisha na mahusiano ni muda mrefu kidogo, na sababu ilofanya nisiendelee na mahusiano niliyokuwa nayo ni kwa sababu nilikuwa nahusiana naye alienda kwa mwanaume ambaye nadhani aliona pengine yeye ana mudu zaidi kumfanya afurahie maisha na kadhalika. So nadhani kwa sasa katika muda wote ambao sikuwa kwenye mahusiano nilikuwa nahakikisha najaribu kufocus na kitu kimoja na kuhakikisha nakuwa mwanaume ambaye naweza nikasaidia wanawake na watoto wa kwanza na mwanamke wangu na familia yangu, na kuhakikisha dunia inakuwa sehemu ambayo wao hawatotamani kuondoka, na wakiondoka basi kwa sababu tu ya mipango ya Mwenyezi Mungu. So sababu ilikuwa inanifanya sio kwenye mahusiano na niwe single mpaka sasa hivi ni kwa sababu ilikuwa ni kuchukua muda wa kujipanga na kuhakikisha naimudu dunia ili walioko nyuma yangu iwe rahisi kwao.
Wait a minute.
Yes.
So muda gani huo ambao unazungumzia ambao umekuwa single? 'Cause you sound kama haujawahi kuwa kwenye mahusiano.
Inaweza unasema ni bora uingie kwenye mahusiano uumizwe kuliko usio kwenye mahusiano kabisa. Kwangu mara ya mwisho nimedate, sikumbuki details nyingi kwa sababu ni kitambo kidogo, na ilikuwa shule ya msingi.
Mr. Right.
Jamani, naomba tumuulize.
Mr. Right.
Amepigaje hapo?
Is it connection, connection, connecting?
Mr. Right.
Mimi nataka niulize.
Hold up, hold up, hold up, hold up.
Haya, tulieni basi.
Sikia, mimi na swali.
Yeah.
Hivi, do we date tukiwa shule ya msingi?
No, we're just playing.
Do we date? Like, do we actually date?
Naweza nikakujibu hivi. Upendo ni upendi kwa, unajua wanaume, ukiwa mvulana unapenda kwa kuona, lakini ukiwa mwanaume unapenda kwa kumjua mwanamke. Ukimjua mwanamke ndo unampenda ukiwa mwanaume. Ukiwa mvulana unampenda mwanamke kwa kuona. So it's still a love. So kwa wakati huu nadhani kwa shule ya msingi mnaweza mkapendana. You can love somebody na akakupenda wewe. It's just kuna some issues ambazo hamwezi kufanya kwa sababu tu sio age ambayo inafanya kufanya vitu hivyo. Lakini this upendo yes.
Kwa hiyo okay, wait. Samahani Mr.
Hilo swala la Lulu nishalijua.
Right.
Haya, twende kazi.
Haya. Kwa hiyo ina maana hata vile ulivyokuwa uko shule ya msingi, connecting.
Yes.
No any connecting. Yaani hujachomeka.
Like, he's a virgin.
Yaani hakuna, yani hey, you still virgin.
No, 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 no. I can say, naweza nikasema
Make it make sense. Make it make sense, Mr. Right.
yes. That's why naweza nikasema umeniuliza mara mwisho nimedate. To date, you tell a girl I love you and she tell you I love you too. Right?
No, no, that's not dating.
Then there are some actions you can do without telling somebody I love you. Then she tell you too, I love you too. So kuna some issues unaweza kufanya, you got me?
Yani maana yake wewe one night stand umezipiga nyingi. Friends for benefit umezipiga nyingi. Is that what you're trying to say?
Naona Alia anataka kunitengenezea yengo ni jaya nikuchukue.
Ndo hivyo, ndo hivyo.
Hapana, hapana. Ni vitu ambavyo wote tungependa kufahamu na ambaye pia
Yes.
Yeah.
anatazama sasa hivi, I know for a fact ni maswali ambayo anajiuliza.
Yeah. Sure.
Yes.
You know? Mara yako.
It's nearly 20 years, unajua? Ni zaidi ya miaka 20, ni karibia miaka 20, 10 na since primary. So katikati hapa unajua kuna umri ambao unapitia, kuna changamoto za ukuaji na nini, so some makosa zinaenda kutokea, lakini cha msingi is to keep focusing.
Kwa hiyo nikusaidie kuiweka hivi kwamba serious relationship haujawahi kuwa nayo.
Yes. Yes. That's it.
Yaani kuwa na mwanamke ukamuita huyu ni girlfriend wangu, ukatamba naye, haujawahi kuwa naye.
Yes, yes. Yes. That's it. Nashukuru.
Lakini wewe umekutana na one night
Friends. Siku hizi wanaitaga
Yes, yes.
stand, friends for benefit,
friends. Yeah, benefits. Friends with benefits.
hivyo. Okay.
That's it.
Okay, sasa mimi nina swali hapo hapo.
Yeah.
What was the longest? Sawa. Ile ambaye ulikaa na binti kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Pamoja kuna hayo makuzi makuzi hayo, hali ya hewa inabadilika, mafuriko na nini, si ndio? Ulikaa na binti kwenye mahusiano kwa muda gani ambayo ilikuwa ni marefu zaidi?
Mahusiano.
Yes.
Nadhani si kama nimepata swali lako vizuri. Kwa alivyosema Alia ni kwamba one night stand sio mahusiano.
Yeah.
Lakini mahusiano ambayo nishaikuwa nao primary I think ilichukua kama miezi miwili tu.
Au ya primary.
Yes.
Sio mahusiano. I'm sorry, Mr. Right. Hayo sio mahusiano.
Oh, fine.
Ya primary tuachane nayo.
Okay.
Yaani hapo ukubwani hapa.
Unaongelea katikati hapa. Yes. Yes.
Sawa.
Yes.
Yeah, umekutana na binti umebang naye, si ndio?
Yes, yes.
Labda wakati uko chuo, labda wakati uko na biashara zako.
Yes. Yes.
Najua kuna zile simu zinaita, message inatakiwa ijibiwe, si ndio eh?
Yes.
Kuna kamda pale. Yupi ambaye ulikuwa naye kwa muda mrefu? Labda ulimuona mara ya kwanza, ukaonana tena mara ya pili, ukasema hapana, huyu labda mara ya tatu tena.
Oh.
Yes, that's what I'm talking about.
2 weeks.
2 weeks.
Yes.
Sawa.
Okay, Mr. Right. Swali langu linalofuata, I'm sorry, linaweza lika kwa upande mwingine likaenda kukuharibia, lakini sipo hapa kwa ajili yako tu.
Yes. No. Yes. Yes.
Nipo hapa pia kwa ajili ya these beautiful ladies ambao wako hapa.
I got you. Yes, I got you.
So kwa muda wote huo, umeenda high school, umemaliza, umeingia chuo, umemaliza, of course umekutana na hao baadhi ya wasichana ambao umekutana nao kama huyo wa 2 weeks and stuff like that, na bado haukuona sahihi yoyote wa wewe kuanza naye mahusiano. Why?
Kwa nini sikuona?
Yani tatizo ni nini? Yani kitu gani ambacho unakisearch haujakipata mpaka leo umekuja hapa, Mr. Right, and you believe?
Very good question.
Okay, yes.
Very good question.
Na kwenye hilo swali pia hapo hapo kwamba anaamini vipi kwamba akija hapa kwenye Mr.
Yeah.
Right akimpata mrembo hatokuwa tena ni wa one night stand, ataenda na kutengeneza naye maisha.
Oh.
Katika hilo swali.
Kwa sababu kuna wanawake aina mbili. Kuna mwanamke feminist na kuna mwanamke feminine. Mimi ni mtu ambaye napenda mwanamke feminine. Mwanamke ambaye anajua kuna nafasi ya mwanaume. Yaani sio ambaye anadhani anaweza kawa sawa na mwanaume. Huyu ni mwanamke feminine na mwanamke ambaye mimi nampenda. So kujua kama mwanamke ni feminist au feminine haichukui muda mrefu kutambua. Unaweza ukamjua, unaweza kuonana naye leo and after 3 days ukajua huyu sio ambaye unamtaka. So mpaka nimekuja front, maanake nimeshaelewa how can I handle a woman ambaye ni feminist kumfanya awe feminine. Nimestudy vya kutosha, nimejiangalia wapi nakosea before, wakati nafanya hizo mambo nyingine nilikuwa nakosea wapi, nini nilikuwa nafanya ambacho sio sahihi kumfanyia mwanamke. And I can say now nimeapprove mwenyewe kwamba now I can stand and say, my woman, let's do this, let's go, let's live. Yeah, that's it.
Are you satisfied na jibu la Mr. Right?
Nafikiri tungeendelea.
Tungeendelea. Sawa. Eh bwana, kitani maswali ni mengi sana hivi sasa. Najua mmekaa kwenye kochi mnaangalia mnamdiscuss Mr. Right, si ndio eh? Yes, hata ndivyo hapa ilivyo hivyo hivyo. Warembo pia wanajiuliza maswali mengi sasa hivi kichwani. Na kwenda kutoa nafasi ya warembo watatu ambaye atakuwa na swali kwenda kwa Mr. Right, kwa sababu hii ilikuwa ndo karata yake ya mwisho, profile yake ya mwisho, na warembo wanakwenda kukata kiu yao kabla hawajafanya uchaguzi ambao ni sahihi ama sio sahihi, si ndio eh? Nani ambaye ana swali kwenda kwa Mr. Right? Ladies. Ladies. Hakuna? Sawa. Nafikiri tuangalie taa zinasemaje.
Let's go.
Ngapi hizo?
3, 2.
3, 2,
Hebu ngoja kwanza niangalie soni. Kwani ugomvi Zarish?
Kashikana kiuno.
Niacheke. Eh? Okay. Pipi, tuko vizuri? Okay. Ha? Wewe mama. Eliza, tuko fresh?
Yeah, niko fresh.
Tuko vizuri eh? Haya, tuhesabu. Ngapi hizo?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Watu wako na misimamo.
Oh.
Okay.
Kumbe tuko vizuri bwana. Kwani kuna habari gani? Mpigeni makofi Mr. Right nyinyi. Nani amepungua this time? Ni Charlene na Flora.
Rose.
Au Flora muda mrefu aliondoka? Flora? Yes.
Lolo amerudi.
Flora? Eh?
Lolo amerudi.
Lola amerudi? Hivi Lola aliondoka?
Aliondoka.
Hebu tuambie kilichokurudisha safari hii. Maana nilitegemea hata Alia mwenyewe wakati anauliza swali alijua pengine Mr. Right atakwenda kuangukia pua this time. Lakini taa na nyingine imeongezeka kwako. Vipi?
Kanichanganya kwanza, kachanganya na Kiingereza.
Habari ya feminine na feminist. Ehe. Kwa hiyo cha Kiingereza ndio kimekurudisha au?
Au ndio umechanganyikiwa ukajikuta unawasha tu taa?
Mr. Right anajielewa, yuko vizuri, kwamba amejua kwamba alipotoka mahusiano aliyokuwa nayo sio mazuri, anataka kutengeneza mahusiano mazuri na mwanamke wake mpya ambao watatengeneza maisha. So nimependa jinsi anavyojielewa.
Asante. Mimi naomba mnisaidie kuhesabu taa ambazo zipo. Naomba nipunguzie mwanga tafadhali, the light guy, ili tuhesabu taa ambazo zinamwakia Mr. Right. Ngapi? 1, 2, 3, 4, 5,
2,
5, 6, 7, 8.
6, 7.
8.
Wow, piga makofi kwa Mr. Right. We good. Mtazamaji wa ST Bongo, comment yako ni ipi kwa huu mjadala ambao pengine nilikuwa nafikiri wengi itakuwa yapo kwenye mavichwa yao, maubongo yao, mamedula and all that. Tuandikie kwenye comment yako hapo kupitia page yetu ya @HelloMrRightShow. Na imagine yupo Golden Girl huyu.
Mmoja.
Swali linakwenda kwa daktari. Kati ya hizi taa yupo Golden Girl?
Hayupo.
Tunaanzia hapo.
Hayupo.
We. Golden Girl hayupo?
Hayupo?
Hayupo na aliwasha taa.
Aya.
Akatoka.
Ah.
Aliingia, akatoka.
Sawa.
Asokuwepo bwana na chake akipo.
Ndio.
Sasa asiyekuwepo na chake kipo, nafikiri atatujibu Mr. Right. Oscar, kuna taa 8 zinawaka.
Yes bro. Yes.
Yule ambaye ulienda kumnongoneza daktari, inasemekana kwamba taa yake ameizima.
Yes.
Je, bado unataka kuendelea kupambana na yule ama au waliowasha taa ndo tuendelee nao ukafanya uchaguzi wako, ama A na B yote sio shida zako, unachapa lapa?
Kwa mkulima yote mzuri wa zabibu, hutakiwi kufocus na zabibu mbaya. Just focus na zabibu nzuri ambazo zimekubali katika msimu, tengeneza wine nzuri. That's it. Nadhani tangalia waliowasha aliye.
Yaani Mr. Right alivyokaa ni kama unamuuliza baba, tunapika nini leo kwenye kilimo cha zabibu?
Okay. Sawa.
Eti kwa nini umezima?
Unaambiwa kila ndege anakula pale anapotua, na ndicho ambacho Mr. Right anakifanya. Kumuuliza swali lazima ahusianishe kidogo na shughuli ambayo anaifanya. So ni kitu kizuri, si ndio? Ni kitu kizuri. Tunakwenda kuangalia zabibu ambayo imekubali, tuipeleke tuibadilishe ikapate kuwa wine nzuri, si ndio?
Of course.
Zipo zabibu 8. Zarish, Nei, Mina, Batuli Pipi, Tina, Lolo, Eliza, naomba mje mbele. Pigeni makofi mengi kwa ajili yao wakati wanakuja warembo.
Woo!
Oh yeah. Hey, nakwambia timu.
Jamani. Sasa hivyo atawaonaje?
Sasa sogeni, mjipange hivi. Mjipange hapa. Mjipange hapa. Mjipange vizuri, mjipe space hapo. Mjipe space.
Baba, jichukulie zabibu yako.
Anakwenda kujichukulia zabibu yake. Mimi naomba nikae hapa. Maelekezo ni kama ifuatayo, Mr. Right.
Yes.
Yes bro.
Utafanya kama uko shambani. Sawa eh?
Yes.
Upo kwenye shamba la mizabibu pale Dodoma, na unapokwenda kwenye kuvuna sasa, mwisho siku unabaki na zabibu ambayo iko sahihi tayari kwa ajili ya kunywewa baada ya kutengenezwa kubadilishwa kuwa wine.
Yes.
Utakachokifanya, utakuja hapa mbele. Sawa?
Yes, yes.
Utakwenda kumshika mkono yule ambaye unamwambia asante kwa kushiriki, lakini yupo mwingine ambaye mimi nafikiri na point. Kwa maana hiyo utakwenda kupunguza, watabaki wawili. Sio, unanielewa?
Yes.
Kwa mfano kama ni hapa, utakwenda kumshika tu mkono.
Yes.
Asante mama. Alafu yeye anarudi. Sawa?
Yes.
Kama sio huyu unamwacha, unakwenda kumwambia huyu, asante mama, nashukuru sana kwa kunipoint. Anarudi. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka wabaki wawili. Sawa eh? Zoezi ambalo sipendi lichukue muda mrefu, and the time, the clock, the TikTok Start right now.
Yes.
All the best, bro. Oh. Pigeni makofi, pigeni makofi. Lolo. Aha.
Ila huyu jamani.
Haya Liza, asante. Passport yako endelea kukaa nayo.
Mr. Right bwana.
Oh. Batuli amegoma. Ni mkono Batuli huo? Oh, Batuli shingo upande anaondoka. Pigeni makofi Batuli. Ah, Tina. Bwana. Mr. Right anataka nini? Tina ameondoka pia. Pigeni makofi Christina. Na huyo.
Yaani Zarish.
Tena wangekusumbua bora tu. Ehe, mmoja sasa. Mmoja kati ya watatu. Ah. Mina. Mina. Mina na mabuti yake anarudi nayo. Asante Mina.
Jamani.
Pigeni makofi Mina tafadhali anaporudi. Asante bro, rudi pale sasa. Rudi pale. Mpigeni makofi pia Mr. Right. I'm sure it wasn't an easy task. Haikuwa kazi rahisi.
Haikuwa kazi rahisi.
Warembo 8 kwa punguza wakabaki wawili. Sasa hapa tuko na Nay pamoja na PP pamoja na yes, tuko na Nay pamoja na ni nani ambaye ataondoka kwenye stage ya Mr. Right leo? Ni nani ambaye atakwenda kufanywa kwamba dunia ni sehemu salama sana kwake kama alivyosema Mr. Right? Nani ambaye atakwenda kuenjoy aina tofauti tofauti za wine? Naomba sema mtakie kila la heri Nay. Mtakie kila la heri Nay.
Nakutakia kila la heri.
Mtakie kila la heri Pipi.
Nakutakia kila la heri Pipi.
Ni nani ambaye anaondoka na Mr. Right? Bro.
Yes bro.
Sema hapo. Hapo. Hapa. Angalia hivi. Utanyata. Sawa. Unavonyata utakwenda kumkamata this time yule ambaye unatamani kuondoka naye. Yule ambaye utaondoka naye. Sawa eh? Na utakwenda kumdaka kwa nyuma namna hii. Pop. Uking'ang'ania na kuminya vizuri. Sawa eh? Wao hawajui ni nani ambaye anaondoka, ndio maana wametakiana kila la heri. Na hatua zako zitakwenda kwa mdundo wa
Woo! Woo!
Woo! Jikaze. Piga makofi mengi. Ni Pipi. Ladies and gentlemen, bwana mkumbatie bro, mkumbatie, mkumbatie. Makofi mengi tafadhali.
Eti mwamogopa.
Ah ah. Okay. Nay, asante sana, naomba urudi kwenye podium yako. Pigeni makofi Nay tafadhali.
Woo!
Aha. Jamani, mnachokiona ni couple fulani hivi nzuri sana. Couple fulani hivi amazing sana.
Sana.
Yaani amejua jinsi ya kuchagua kinachoendana nacho,
Wameendana.
Jamaa kajua jinsi ya kuchagua kwa kweli.
mashallah.
Ah ah.
Hapo baba umekutana na mzungu. Hapo. Hapo uko Europe.
Yuko Europe eh? Labda kabla mjaondoka, una kipi cha kumwambia Pipi? Tafadhali.
Pipi, Tanzania kuna wine za aina tatu tu.
Wine zinazotengenezwa Tanzania kuna dry white wine, kuna rose wine na kuna red wine. You are red wine.
You ready ni sweet or dry?
Red ziko za aina mbili. Kunaweza kawa sweet, inaweza kawa dry.
Yeah.
Ila dry white wine hiyo ni pure dry.
Yeah.
Yes.
Okay.
Got you, bro.
Jamani, pipi kawa wine. Naomba nitumie nafasi hii mtazamaji wa ST Bongo na wote ambao tupo kwenye studio hapa for the very first time toka tumeanza show ya leo, episode ya leo, namtangaza kwenu Mr. and Miss Bro, kumbatia, kumbatia pipi, mkumbatie, mkumbatie, piga makofi, piga makofi.
Right. Yeah.
Oh. Wanaondoka, wanaelekea wapi Elia?
Wanaelekea dating booth.
Dating booth.
Wanaelekea dating booth kwa ajili ya kupeana a glass of wine, wakibadilishana mawili matatu.
Glass of wine.
Yeye mwenyewe ni mtaalamu wa wine hapo.
Yeye ni mtaalamu wa wine.
Kwa hivyo tuko vizuri.
Oscar, Pipi, hongereni sana. Hii hapo ndio path yenu mnapokwenda kwenye dating booth. Hongereni sana, wapigeni
Zoea, ulishaambiwa.
makofi mengi kwa ajili yao. Oh.
Kuna jamani, jamani wakaka wa Dar es Salaam, kuna cha kujifunza kwa Mr.
Kwa kweli inabidi tu azoe kwa sababu alishaambiwa
Right.
ataoneshwa dunia. It's a safe place.
Yes, hilo la kwanza.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one,